Tukiangalia vile hii serikali ilikuwa inatukandamiza, alafu tuangalie ile coalition agreement.
Kabisa.
Kwa hii coalition agreement kama inaweza kuwa implemented yote, basi sisi wananchi tutakuwa na nguvu, na sisi wananchi zile kilio yenye tumekuwa tukilia kila wakati tunaona kama itakuwa imepunguka.
Mtani
Lakini swali yenye Wakenya wanajiuliza ni moja.
kabisa.
Je, Ruto atakubali kuimplement zile coalition agreement zote zile zenye baba ameweka pale? Alafu ya pili, kitu yenye imenifurahisha ni kwamba vile Wakenya walikuwa wanafikiria ati labda baba anaenda kuweka coalition agreement na Ruto ya kwamba atamsupport 2027, hiyo haiko pale. Kwa hivyo bado tu kama vile Wakenya, kama mimi ni Mkenya na wale wengine, ile plani yetu ya kutoa Ruto 2027 bado iko tu, kwa sababu bado tunajua na tuko na hakika ya kwamba ile kazi yenye baba anaenda kufanya for the next 2 years yenye zimebaki itafanya Wakenya watampigia kura kwa wingi ile yenye ijayoonekana, kwa sababu tumekuwa na shida na hii government.
Si ndio? Tumtoe, tumuondoe, tumuondoe.
Na ile tu yenye leo mimi ninaweza sema, baba, leo mimi ninakuongeleza kama babangu, na wewe nikiongea hata ni lazima sauti yangu nirudishe chini, kwa sababu ile heshima yenye tumekupea wewe ni baba ya kila mtu, vile imesemekana, na tunasema under your leadership, kwa sababu jana niliangalia hiyo nini hiyo speech sana, na kuna vitu mingi sana jana nilisoma. Niliangalia hii nini yako yenye ulikuwa unaongea na ile ya Ruto ilikuwa inafanana, lakini ya Kindiki ilikuwa tu kama ni ya pastor ule mwenye anahubiri kwa kanisa. Ni kumaanisha ya kwamba wewe ni co-president kama William Arap Ruto, na tunakuuliza kwa sababu hii government ndiye aliua watoto wetu. Hii government ndiye waliua wale watoto walitoka kwa manyumba zao wakienda kuandamana, na hao watoto hawakukuwa na tia yeyote, hao watoto hawakukuwa na silaha, hao watoto hawakubeba kitu yeyote ya vita, na hao watoto walichapwa risasi, wengine ubongo ilimwagiwa kwa barabara, wengine mpaka saa hii bado wako kwa nini, wengine mpaka saa hii bado wako kwa abductors.
We nyamazeni, nyamazeni hapo naongea hapa
Hakikisha ya kwamba hawa watu wote, hawa vijana wote wale walikufa wawe compensated, na wale wenye bado wako ndani wawachiliwe.
kabisa.
Na wewe Ruto ujisafishe saa hii, ujisafishe kwa sababu ni kama Wakenya wamekupea time.
Na wewe Ruto unaongeleshwa uovu ni kwa mtoka kwa kiti wewe,
For the next 2 years we will judge you, lakini bado tujakusamee kwa zile dhambi zote zenye ulifanya, kwa sababu zile vitu zenye ulifanya ni unforgivable according to the Bible.
si ndio? Ya kuona watoto wetu, mwambie tutamsamea hata fatifati baba, hakuna, si ndio?
Hakuna dhambi kubwa kama kuua, na tunasema ya kwamba hao watoto wote, ingawa maisha hatuwezi tukalinganisha na pesa, lakini tunakuambia compensate wale wote wenye government yako waliua, na wale maskari yenye waliua hao watoto wetu wote wastakiwa na wafungwe, kwa sababu maskari lazima wajue ya kwamba hii bunduki yenye wako naye sio ati wako naye ili waue naye innocent people kama sisi.
Ndio, mwambie, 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 mwambie ati ni ya hii Kenya
Hiyo bunduki ni kulinda Wakenya kwa hatari, lakini sio kuua mwananchi wa Kenya ule mwenye anatia.
kwa haki.
Mimi kwangu ni hiyo tu.